Muona Sadio Mane kwenye fainali ya AFCON wakati Senegali wote washakata moto, Senegali wote washakubali liwalo na liwe, tuendelei na boli. Senegali wote washakubali kutia mpira kwa pani, wanaondoka uwanjani. Senegali wote washasanda, wako vyumbani wanavua na viatu. Senegali wote hawataki tena kuendelea na mechi. Mwanamume mmoja tu anawaambia rudini tukacheze liwalo na liwe. Anawakusanya vijana wake, anawaambia rudini tukacheze, twendeni tukapambane. Mpaka Idrissa Gana Gueye na umri wake wote naye alikuwa ameshakata tamaa. Legend mkubwa kweli kweli, kocha wa Senegali naye tayari alikuwa ameshakata tamaa, lakini mwanamume mmoja tu amebadilisha historia ya Afrika, anaitwa Sadio Mane. Yeye ndiye aliyewaambia wenzie mmoja baada ya mwingine, mwanangu El Hadji Diouf, twende tukaendelee kupambana. Ndani Mbaye, twende tukaendelee kupambana. Mlinda mlango wetu baba, twende tukaendelee kupambana. Kila mtu akamfata kwa jina lake, twende tukaendelee kupambana. Hii ngoma bado haijaisha. Simba Sports Club tulikuwa tunamkosa ndani ya timu yetu, na ndiyo maana tukaenda kwa mwamba Clatous Chota Chama na kumrejesha aje afanye kazi hiyo ndani ya Simba Sports Club. Ataifanya camp tukiwa tunatoka kwenye camp tunakwenda kwenye mechi. Chama kazi yake ni kuamsha morali ya wenzie. Tuko dressing room tunakwenda uwanjani, Chama ndiyo kazi yake kuamsha morali ya wenzie. Tuko uwanjani, ngoma imeshakuwa ngumu, Chama kazi yake kuamsha morali ya wenzie kwa sababu kuu mbili. Kwanza, na ubora wa hali ya juu mno, na fundi yoyote kwenye mpira lazima aheshimiwe. Uzuri ni kwamba watu wa mpira, anayejua lazima umuheshimu. Wale Senegali walimheshimu Mane, sio kwa sababu kawazidi hela, sio kwa sababu kawazidi umaarufu, sio kwa sababu kacheza Liverpool, ni kwa sababu anajua mpira. Kwa hiyo wanamheshimu, huyu anajua mpira, ndiyo maana anaheshimiwa. Kwa hiyo Chama anaheshimiwa Simba Sports Club, na ndio maana ni rahisi kuwaambia wakina Libasse Gueye, twendeni tukafanye 1 2 3, wakati kwa sababu anayesema ni mtu ambaye anajua anachokisema.
Kwa unataka kuniambia semaje, yani Chama anakuelekeza na anakuonesha mimi nishafanya hii hapa. Hii hapa, twende tukafanye pale.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa sasa.
Naelewa vizuri eh? Anaelewa sawa sawa eh?
Maana leo unaongea kwa mamlaka kabisa yani.
Hiyo ndo sababu ya kumrejesha Chama. Ana mamlaka hayo ya kuzungumza, ana mamlaka ya kuamsha morali ya wenzie, ana mamlaka ya kuboost morali, ana mamlaka ya kuwasukuma wenzie, ya kuwalazimisha tufanye, kwa sababu yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya na ameshafanya sana. Chama ni legend ndani ya Simba Sports Club. Atawaambia wakati anazungumza na wachezaji wa sasa, mimi nilipeleka Simba robo finali ya kwanza Simba Sports Club, mimi nilipeleka Simba group stage ya kwanza, mimi nilifanikisha Simba kupata mafanikio makubwa haya ambayo mmeyakuta. Ninaposema twende tukapambane, namaanisha twende tukapambane. Hiyo ndio sababu ya kumrudisha Chama ndani ya Simba Sports Club.